Fahamu mambo ya kutekeleza unapoanzisha biashara ya duka la jumla. Video hii nitaeleza jinsi ya kuanzisha biashara ya jumla au ya duka la jumla kwa kutekeleza mambo muhimu 12. Na kuomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie mambo 12 ya kutekeleza unapoanzisha biashara ya duka la jumla. Namba 1 ni kutambua fursa za kuanzisha biashara ya duka la jumla.
Fursa za kufanya biashara hujulikana kwa kuangalia changamoto za wateja wa biashara ya duka la jumla na kuzipatia ufumbuzi. Hivyo ni muhimu kutambua fursa ya kufanya biashara ya duka la jumla ili uweze kuwapatia wateja ufumbuzi wa changamoto zinazowakabili.
Namba 2 ni kuweka malengo ya kuanzisha biashara ya duka la jumla.
Anzisha biashara ya duka la jumla kwa kuweka malengo ya biashara. Usipokuwa na malengo ya kuanzisha biashara, kuna uwezekano wa kukosa msukumo wa kufanikiwa kibiashara.
Namba 3 ni kuwa na hamasa ya kutaka kufanikiwa katika biashara ya duka la jumla.
Anzisha biashara ya duka la jumla wakati ukiwa na hamasa ya kufanya hiyo biashara. Ukiwa na maono ya muda mrefu na dhamira ya kufikia hayo maono, hali hii inakupa hamasa ya mafanikio.
Namba 4 ni kuchagua kundi la wateja la kuwahudumia katika biashara ya duka la jumla.
Anzisha biashara ya duka la jumla kwa kuchagua kundi la wateja la kuwahudumia. Ni muhimu uwe na majibu ya maswali yafuatayo. Wateja wako ni watu aina gani? Wateja wako wako maeneo gani? Unaweza kuwasiliana na wateja wako? Unafahamu mahitaji ya wateja wako? Unaweza kutosheleza mahitaji ya wateja wako?
Namba 5 ni kufahamu mahitaji ya wateja wa biashara ya duka la jumla.
Hakikisha unafahamu mahitaji ya wateja wa biashara ya duka la jumla ili uweze kuwaridhisha. Fanya survey au interview na wateja kufahamu mambo yafuatayo: aina ya duka la jumla na huduma wanazopenda, aina ya vivutio ambavyo wateja wanapenda, bei za duka la jumla wanazopenda na muda wa kutoa huduma wanazopenda.
Namba 6 ni kuhakikisha una uwezo wa kutosheleza mahitaji ya wateja wa biashara ya jumla.
Usianzishe duka la jumla kama hauna uhakika wa uwezo wako wa kutosheleza mahitaji ya wateja. Kutosheleza mahitaji ya wateja kunategemea na mtaji wa biashara. Kama mahitaji ya wateja ni makubwa, basi itahitajika mtaji mkubwa wa biashara.
Namba 7 ni kuchagua eneo sahihi au zuri la kuanzisha biashara ya duka la jumla.
Usianzishe biashara ya duka la jumla bila kufahamu eneo sahihi la kufanya biashara. Ni vizuri uchague eneo ambalo utapata wateja wengi na kufanya biashara yako iweze kupata mafanikio.
Namba 8 ni kufahamu ushindani uliopo kwenye biashara ya jumla.
Unapoanzisha biashara ya duka la jumla, inabidi ufahamu kuwa utakumbana na ushindani wa biashara. Ni vizuri ufahamu ukubwa wa ushindani uliopo kwenye eneo unalotaka kuanzisha biashara.
9 ni kufahamu mikakati ya kupambana na ushindani wa biashara ya jumla.
Haitoshi kufahamu ushindani peke yake bila ya kuwa na mbinu au mikakati ya kukabiliana na ushindani uliopo kwenye biashara.
10 ni kufahamu kiasi cha mtaji unaohitajika kuanzisha biashara ya duka la jumla.
Ni vizuri kwa mfanyabiashara kufanya makisio ya mtaji unaohitajika kuanzisha biashara ya duka la jumla. Hii itasaidia kufahamu kama fedha za mtaji zinatosha au kama hazitoshi, wapi unaweza kupata fedha za kuongeza kukamilisha mtaji unaohitajika.
11 ni kutengeneza business plan ya biashara ya jumla.
Usianzishe biashara ya duka la jumla bila kutengeneza business plan ya kuendesha biashara. Ni muhimu sana utengeneze business plan ya biashara unayotaka kuanzisha.
Bajeti huwa ni kama dira inayoongoza au business plan ni kama dira inayokuongoza wakati unaanzisha biashara mpya.
12 ni kuweka mfumo wa kuendesha au kusimamia biashara ya jumla.
Usianzishe biashara ya duka la jumla bila ya kuwa na mfumo mzuri wa kuendesha biashara. Madhumuni ya kuanzisha biashara ni kuuza bidhaa au kutoa huduma kwa wateja na huko unapata faida. Ili kufikia hayo madhumuni, inabidi utengeneze mfumo utakaokusaidia kufanya biashara mpya kwa ufanisi na wakati huo huo unawaridhisha wateja wako.
Tumefika mwisho wa video ambayo inaelezea mambo muhimu 12 ya kutekeleza unapoanzisha biashara ya duka la jumla. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.